الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اتقوا الله تعالى من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، ثم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، ثم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأنبياء والمرسلين صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاك، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislamu, inanikumbusha siku ambayo walikuja watu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika watu wale mbele ya Mtume wakamwambia, ya Muhammad, in kunta nabiyyan min Allahi haqqan wa sidqan shuqa lana al-qamar. Ewe Muhammad, ikiwa wewe ni mtume kweli kama unavyodai na kweli unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umetumwa kwa risala na ujumbe na message, basi hebu tupasulie mwezi pande mbili katikati tuone kama kweli miujiza yako inafanya kazi vizuri. In kunta nabiyyan min Allahi haqqan wa sidqan shuqqa lana al-qamar, tupasulie mwezi tuone. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasali rakaa mbili, baadaye akainua mkono wake akauashiria mwezi, na mwezi ukafashaka Allahu lahu al-qamar firqatain, Mwenyezi Mungu akaupasua mwezi kwa miujiza yake pande mbili. Kisha Mtume akainua sauti yake akasema, ishhadu, shuhudieni, bi annani nabiyyan min Allahi haqqan wa sidqan, kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa ukweli. Shuhudieni kwamba kuletwa kwangu mimi ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale waliposhuhudia kwa macho yao kile wanachokiona, Abu Jehli akainua sauti akasema, laqad saharana Muhammad, Muhammad ameshatufanyia uchawi. Laqad sahara ayunana Muhammad, Muhammad ameshayaroga macho yetu kiasi ambacho tunachokiona si kweli, lakini katufanyia uchawi na huyu ni mchawi. Lakini intadhiru ahla albadia idha atau min albadia, lakini subirini, anawaambia Abu Jahl, subirini, tulieni, kuna watu wako mashambani huko, watakapotoka mashambani, watakaporejea hapa mjini, tutawauliza vipi habari za mwezi tarehe ya leo. Subirini. Masiku yakaenda, walipofika wale watu wa mashambani, waliporudi wakawaendea huko huko, sema subirini wasije uchawi wa Muhammad ukaja ukawachukua na wao, tuwafuateni huko. Wakaenda kule kule waliko. Wakati wanaingia katika mji, akauliza, mnaonaje mwezi tarehe fulani ilikuwaje? Sema bwana, mwezi tumeuona umepasuka vipande viwili, firqatun, kipande kimoja kikawa katika Jabal Qaiqa na katika kipande kimoja kikawa Jabal Safa. Tumeuona mwezi umepasuka katikati. Abu Jahli akasema, inna sihra Muhammadin la mustamir, uchawi wake Muhammad bado unaendelea, bado upo. Hii yani huyu mtu ni mchawi kiasi ambacho tangu siku walioturoga sisi uchawi wake bado unaendelea kufanya kazi. Inna sihra Muhammadin la... Mwenyezi Mungu pale pale akateremsha aya katika Suratul Qamar, anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wakadhabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur. Iqtarabat as-sa'a. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kauli yake ya kwanza katika aya hii, kiama kimeshakaribia. Anatusimulia histori, anaioanisha na kiama. Sema iqtarabat as-saa, kiama tayari kimeshakaribia. Wanshaqa al-qamar, na mwezi tayari umeshapasuka. Kwa miujiza ya Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah, mwezi umepasuka. Naam. Wa in yarau aya, walipona dalili sasa za kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakasemaje? Sihrun mustamir. Yale yale maneno ya Abu Jahl Mwenyezi Mungu akayaeleza tena, inna sihra Muhammadin la mustamir, uchawi wa Muhammad unaendelea. Mungu akayanuku tena, wa in yarau ayatan yuridhu wa yaqulu sihrun mustamir, wakasema ni uchawi wenye kuendelea. Sasa Mtume na Qur'an natumurikia kwamba kiama kimekaribia tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka kwa sasa hivi tena kiama kimeshafika, kiko just around the corner, kinatusubiri kichukue nafasi yake. Mtume anasema udud sita baina yadai saa, isabuni mambo sita katika hadithi sahihi, isabuni mambo sita tu. Yakitokea mambo sita hayo, mjue kwamba kiama hakiko mbali tena, mjue kwamba hiyo ni dalili katika dalili za kiama, min alamati saa innahu la shartun min ashrati saa. Mtume akazungumzia mambo sita yale, akasema jambo la kwanza, mauti. Mauti yangu mimi Muhammad ibn Abdullah ni dalili ya kwamba kiama tena hakiko mbali kutokea. Na kutokea alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo ndio kimeshafika tayari tena. Na Mtume anakufa, watu wamechanganyikiwa, anaondoka anaumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia nyumbani kwake, Bi Aisha anasema wa rasa, kichwa kinaniuma. Mtume anasema bal ana wa rasa, lakini mimi ndo kichwa kinaniuma. Innama u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi ninaumwa kichwa kama wanavyoumwa watu wawili kati yenu. Maumivu makali sana, mimi naumwa. Mtume anapigwa maji, anamiminiwa maji, joto limeiti sana mwili wake mpaka dumu zinapotea, dumu kwa madumu yanapotea, mandoo kwa mandoo ya maji yanapotea, unapozwa mwili wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka ile siku ambayo wanapata nafuu, ndio siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam sadat ruh ila bariha, roho yake inaondoka inarudi kwa Mwenyezi Mungu muumba wake. Amekufa Mtume. Watu wamechanganyikiwa, wakaropokwa ya kuropokwa. Saidina Umar akainuka akasema, inna rijalan minal munafiqina yaz'umuna anna rasulallahi qad mat wa innahu lama mat lakinahu dhahaba ila rabbih kama dhahaba Musa ibn Imran faqad raghiba an qaumihi 40 laylatan thumma raja'a ilayhim ba'da an qila qad mat fawallahi la yarji'anna rasulullah wa la yaqta'anna aydi rijalin za'amu anna nabiyallahi qad mat. Nasema kuna watu walidai kwamba mtume kafa. Watu hawa wanazua tu, ni wanafiki. Saidina Umar anazungumza maneno ya kupanic na kuchanganyikiwa kwa sababu ya kifo cha mtume. Lakini mtume hakufa isipokuwa amekwenda kama dhahaba Musa ibn Imran, raghiba an qaumihi 40 lailatan, aliwakimbia watu wake siku 40, thumma rajaa ilaihim, kisha akarudi baada an qila qad mat, baada ya kusemwa kisha kufa. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kama Musa. Angalia anachanganyikiwa Saidina Umar kwa kifo cha mtume. Fawallahi la yarji'anna rasulullah, sema mtume atarudi tu. Wala yaqta'anna aidi rijalin za'amu anna nabiy Allah qad mat, na atawakata mikono wale waliokuwa wamezusha kwamba mtume amekufa. Saidina Abu Bakr ni Siddiq akamvuta, soma hii aya, akamsomea aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul.
Muhammad ni mtume tu, wamepita mitume kama yeye waliopita nyuma yake. Afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum, ikiwa atauawa, ikiwa atakufa au atauawa, ndo wanaona kumbe hichi kitu cha kufa na kifo hata kwa mtume kinawezekana. Ndo wameona hapo, anasomewa ile aya, Saidina Umar miguu haikuweza kusimama, akaanguka. Anasema hii aya ndo kana kwamba ndo kwanza ninaiona leo katika Qur'an. Kwa hiyo kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara tosha ya kwamba kiama kimeshakaribia tayari. Dalili ya pili, mtume anasema fathu Baitul Maqdis, kufunguliwa kwa msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis Palestine. Nao hili ulama wanasema limeshawahi kutokezea wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar, ilitokezea hii, ilifunguliwa baadaye ikaja ikakamatwa tena na mikono ya Mayahudi, kisha ikafunguliwa tena mpaka sasa hivi ipo katika mikono ya Mayahudi. Na hivi vita vyote unavyoviona ni kwa sababu Mayahudi wameshikilia masjid mtukufu wa Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis, na nao wanasema kwamba hii ndo capital city yetu na huu ni mji wetu na himaya yote tunayo sisi, na Waislamu wanasema hakuna, hapa ni kwetu sisi, na kwa hakika ni pahala petu sisi Waislamu. Na vita vyote vinavyokwenda ni kwa sababu, na sasa hivi wamekuwa hawawaruhusu hata Waislamu kuswali pale. Wale watu wazima ndo wanawapa nafasi tena kwa siku ya Ijumaa, kuanzia miaka 45, 50, 60 huko ndo wanasali katika msikiti ule. Lakini vijana hawaruhusiwi kabisa, hata sala ya Ijumaa hawaruhusiwi kwenda kusali. Kwa hiyo hili ni la pili. Jambo la tatu, Mtume anasema mutanun yakhudhukum kaqwasil ghanam, kutakuja kuja maradhi ya kuambukiza. Yakhudhukum kaqwasil ghanam, yatakuchukueni maradhi hayo kama mnavyoona wanyama, mafua ya ndege au wanyama hawa ndege wanapigwa na maradhi fulani, kila yanayempata anaanguka chini anakufa, kila anayempata anakufa. Maradhi haya yatatokezea. Yakhudhukum kaqwasil ghanam, yatakuchukueni kama vile mnaona wanyama wanapochukuliwa na maradhi. Na hili tayari kila mmoja analishuhudia. Hakuna mtu ambaye haoni mwenye macho. Leo maradhi ya korona yameua maelfu katika ulimwengu. Kila nchi katika ulimwengu inalia, kila pahala kumezuka hamkani kubwa kwa sababu ya kuogopa maradhi haya. Na mpaka sasa hivi watu wanahangaika katika kuyadhibiti, lakini bado yanaendelea kukamata, bado yanaendelea kukamata moto wake. Maradhi haya ndugu zangu Waislamu, na yanayofanana na haya ni dalili katika dalili za kiyama. Laqad sadaqa rasulul karim. Leo kila mmoja anaona Mtume anasema ukweli. Pale alipokuja mtu akawa nguo zake ni nyeupe sana na nywele zake ni nyeusi sana. Mtume Saidina Umar radhiallahu anhu anazungumza, anatoa story, anasema iko siku moja tulikaa mbele ya Mtume. Dhata yaumi ittala alaina rajulun shadid bayadu thiyab au thiyab shadidu sawadi shara, alikuja mtu ambaye nguo zake ni nyeupe na nywele zake ni nyeusi sana. La yura alayhi atharu safar, hatukumuona na dalili yoyote kwamba huyu ametoka safari ya mbali huyu. Sisi tumemuona mtu kapendeza, kavaa vizuri na wala hana athari kwamba ametoka mbali. Wala yaarifuhu minna ahada, wala hakuna hata mmoja aliyemjua kati yetu. Thumma jalasa ila nabii, akaja akakaa mbele ya Mtume. Sisi tumekaa naye Mtume, lakini akaja akakaa chini yake pale Mtume. Faasnada rukbatayhi ala rukbatayhi wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaelegeza magoti yake mbele ya magoti ya Mtume, kisha akaweka viganja vyake mbele ya mapaja ya Mtume. Waqala ya Muhammadun akhbirni anil islam, akamwambia Muhammad, niambie nini Uislamu. Akhbirni anil iman, niambie nini iman. Akhbirni anil ihsan, niambie nini ihsan. Akhbirni anis saa. Kitu cha tatu, kitu cha mwisho anamuuliza niambie kuhusiana na kiyama. Mtume anasema akayajibu maswala yote yale, lakini alipofika akhbirni anis saa, niambie nini kiyama, Mtume akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa mjuaji kuliko anayeuliza. Akakusudia Mtume kumwambia kwamba wewe unayotoka huko, kwa sababu aliyekuja alikuwa ni Jibril. Mwisho Mtume hii historia anaambia innahu Jibril atakum yuallimakum dinakum, sasa akakufundisheni dini yenu. Kwa hiyo hawajamjua yule mtu kina Saidina Umar, lakini alikuwa ni Jibril. Akhbirni ani saa, asema mimi siwezi kujua, wewe ndio unatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa itakuwa una wahi na una vitu vingi unataka kunielezea. Akasema akhbirni an amaratiha, niambie basi angalau kwa dalili zake. Akasema dalili zake nitakwambia. Mtume akakaa tayari akaanza kumuelezea dalili za kiyama. Akasema antalida al-amatu rabbataha, itakapofikia hatua mtoto mtumwa kuzaa bwana wake. Antalida al-amatu rabbataha, mama kumzaa bwana wake. Al-amat rabbataha, anamzaa mama, anamzaa bwana. Na hii tayari imeshaonekana. Yani tafsiri ya kwanza ni kwamba mama anazaa mtoto, kisha yule mtoto ndo anakuwa ana power na ana sauti mbele ya mama yake. Na tayari tumeshaliona tayari ile. Mama anaweza akafanywa kama kinyago. Mama yangu mimi natoka sasa hivi, lakini nataka nguo zangu nifulie fulie. Binti anazungumza, nguo zangu nifulie fulie, kisha ukishanifulia naomba niwekee manukato, nipigie pasi, ziweke pazuri, alafu nipikie chicken na chipsi, alafu baada ya hapo shoga yangu atakuja, naomba mpokee. Baada ya hapo mimi nitatoka tena, nitarudi saa 6 usiku na kwenda kwa rafiki yangu. Yani mama anafanya haya, he wallah, nimesikia, nitakufanyia. Sio mama ndo ampangie binti yangu fanya hivi fanya hivi. Mama yeye ndo anapangiwa. Antalidal amatu rabbata, mama anamzaa bwana. Mama hana sauti mbele ya binti yake, na hili tayari linaonekana kwa macho, kila mmoja anashuhudia. Laqad sadaqa rasulul karim, Mtume amesema ukweli alipozungumza hili. Wa antara alhufata alurata alalata riasha yatatawaluna fi bunyan, kisha utakapokuwakuta watu ambao kwa historia zao walikuwa ni maskini, hawajiwezi, wanatembea miguu chuma, hawana hata viatu, wanatembea miguu chini, wanachunga mbuzi, nguo zao zimechanika chanika. Watu hawa leo eti wamekuwa masuperpower, wana mapesa, wanashindana katika kujenga majumba makubwa makubwa na mazuri mazuri. Ukiona hali hii, hawa wanamiliki makampuni ya magari, wana visima vya mafuta, wanamiliki kila kilichokuwa ghali, madhahabu na fedha na almasi na kila kitu. Ukiona hili, jua kwamba kiama kiko just around the corner, kinachukua nafasi yake wakati wowote. Na leo tayari tumeshaliona hili, watu maskini baadaye wamepambaukiwa wakiwa matajiri. Ukiangalia hawa wasanii, waimbaji na wasanii wengine wengine na watu maarufu, wanasiasa, watu tofauti tofauti ambao kwa kweli root zao na misingi yao na mizizi yao walikuwa ni watu ambao ni duni, leo wamekuwa millionaires, multimillionaires. Kuna watu wana mapesa na walikuwa duni sana. Haya yote yanaonekana kwamba ni dalili za kiyama. Laqad sadaqa rasulul karim, na sisi sote tunashuhudia. Basi maradhi haya Mtume anazungumza, yaakhudhukum kaqwasil ghanam, yatakuchukueni kama vile mnavyoona mafua ya ndege yanavyowachukua ndege yakiwaangusha mmoja mmoja, na tayari limeshaonekana jambo hili. Mtume anaendelea anazungumza, anasema jambo la nne, istifadhatil amwal, itakuja kufika karne na wakati hela haitokuwa na maana yoyote. Kila mmoja, Sayyidina Isa tayari ameshashuka na Masihu Dajjal tayari ameshauawa. Kila mmoja sasa kwa macho yake anaona kwamba sasa hivi lazima turudi kwa Mola wetu na tuapproach akhira tu, hakuna cha dunia tena. Mtume anazungumza anasema, mtu atakuletea 200 au 1000 dinar, akupe hizi pesa, chukua, nenda kafanye matumizi yako. Anasema fayaba, atakataa mtu, atapewa zile pesa atakataa, na kisha atakasirika. Kwa nini unanipa pesa mimi na wakati mimi naangalia akhira tu sasa hivi? Kila mmoja hana haja ya dunia, itafika wakati huo. Hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama. Kisha Mtume jambo la tano anasema fitnatun lan tadaa baitan illa dakhalathu, kutakuja fitna Kubwa sana fitna hiyo. Haitoacha nyumba yoyote fitna hiyo isipokuwa itaingia ndani yake. Itakuja fitna hiyo, fitna ambayo haitoacha nyumba, fitna ambayo inatisha, fitna ambayo ni hatari sana katika maisha ya wanadamu. Haitoacha nyumba ya aina yoyote isipokuwa fitna hiyo itaingia ndani yake. Fitna gani ndugu zangu Waislamu? Ni mass medias, ni medias hizi ambazo tunazo, television. Kama sio television ni simu, na kama sio simu ni cables, na kama sio cables ni hizo game station, playstations, na kama sio hizo ni iPhone, ma iPad hayo, kila aina ya balaa ambazo ziko na teknolojia za mawasiliano. Ndio fitna zenyewe ambazo Mtume anazizungumza, hazikuacha nyumba isipokuwa zimeingia. Laqad sadaqa rasulul karim, amesema kweli Mtume. Hii ni fitna kubwa, hii ni fitna ambayo imesambaratisha ulimwengu wakati huu. Hakuna nyumba, hata uione nyumba kwanza, hiyo nyumba ambayo haina TV sio nyumba tena, kibanda kibovu kibovu, watu wako ndani wanaenjoy, wanapoteza muda wanaangalia TV. Na kama hakuna TV kuna simu, kama hakuna simu kuna kitu chochote. Lakini lazima fitna hii haikuacha. Lan tadaa baitan illa dakhalat, haituacha nyumba yoyote isipokuwa itaingia ndani yake. Niambieni, kuna nyumba gani hakuna kitu kama hicho? Hakuna. Unaweza ukaranda Zanzibar nzima haiwezi kukuta, unaweza ukaranda ulimwengu mzima huko hauwezi kukuta, labda haikai watu hiyo nyumba, lakini kama inakaa watu lazima kitakuwepo kitu ambacho cha mawasiliano. Sasa hii ni fitna. Zamani kabla ya simu na kabla ya TV na hizo season, watu walikuwa wanasoma Qur'an. Leo ukiingia misaafu unaikuta imeota vumbi. Ramadhani ndio watu wanasoma Qur'an, na hizo Ramadhani yenyewe zile Ramadhani za kumi la mwanzo tu peke yake. Ukifa kumi la pili watu wanaangalia sikukuu, kumi la mwisho tena ndio watu wanajiandaa kwa ajili ya sikukuu. Ramadhani kumi la kwanza ndio mtu anajidai kusoma soma kidogo, na anakuta vumbi, anakumta hivi vumbi. Watu hawana muda. Wewe message unawasha data yako unakuta message kwenye WhatsApp tu message 5,000. Hebu niambie wewe 5,000 message utazisomaje na utazireply vipi message hizo zote? Alafu ukiingia Facebook inakusubiri wewe nayo, kuna marafiki huko wamekufollow, unatakiwa unfollow, sijui ufollow, mimi sielewi mambo hayo. Kuna Instagram huko, kuna YouTube, kuna kila kitu kinakusubiri wewe kwenye simu yako, na si una simu moja tu, kuna wengine wana simu tatu. Hii simu hii anamaliza masaa 3, anakamata simu nyingine anamaliza 3, masaa 6 anakamata nyingine masaa 9, yote kwa simu tu. Baadaye akiamka kesho asubuhi masaa 9 tena simu. Huu ni mtihani mkubwa ambayo una destroy muda wa waumini na muda wa watu katika ulimwengu, kisha watakwenda kujuta siku ya Kiyama kwa kutumia vibaya muda wao. Hii ni fitna kubwa.
Usiku na
Tena fitna yenyewe ajabu sasa.
chini
Ni majaribu haya. Fitna manake ni majaribu. Fitna hizi pia zingeweza kutumika vizuri.
na kwa siku humu na
Kuna vijana mimi nawaona katika simu zao wameweka mashafu. Hata katika simu yangu mimi mna mashaf Qur'an. Popote pale nipo kwenye gari, nipo kwenye nini, nimetulia tu sehemu, kwenye garden, kwenye naweza kuperuzi nikasoma Qur'an, nikawa najisikia vizuri kabisa. Kuna vitabu mbalimbali vya maalumat mbalimbali kwenye YouTube, naweza kusoma vitu mbalimbali, mambo ya kidunia ambayo yana mustakbali mzuri wa dunia yetu na mambo ya akhera ambayo yatatutengenezea mustakbali mzuri wa akhera yetu. Lakini vijana hayo wote hawayaoni, wanayaona mambo ya ufuska na pornography na vitu vingine vingine vya ajabu, vitu ambavyo kwa hakika athari yake imeathiri kwa asilimia kubwa sana, imeathiri mambo makubwa sana, jamii yetu imeathirika kwa asilimia kubwa sana, na hatujui tulilie wapi, tufanye nini, wala tumshtakie nani. Lakini hatari hizi mass media na multimedia na vitu vingine vimeharibu sana jamii, na hii naizungumza kwa sababu mimi naelewa, mimi ni mwenyewe ni mtu wa IT, naelewa zaidi vitu vinaweza kuathiri kiasi gani jamii yetu ya Kiislamu.
Sema mate hapo.
Young generation, watoto wadogo tu wanajua mambo ambayo watu wazima sisi hatuyajui.
Vitoto vidogo miaka 7 8 vinajua vitu, akili zao zimetanuka zaidi, vijanja, vinajua kila kitu. Tena havijui mambo mazuri, ajabu wenyewe wanajua mambo mabaya mabaya tu, yale ya sheitani ndio yako karibu. Kwa sababu ukifungua tu unakuta yale mambo ya sheitani, nyimbo unasikia fulani katoa nyimbo mpya, mwanamke kaekwa uchi na nini, yani mtihani mkubwa sana. Na utasikiliza nyimbo ukitaka usitake, na utaangalia uchi ukitaka usitake. Vipindi vya TV zetu hizo tena watu wamekaa wanaangalia uchi, watu wameshazoea tayari, watu wazima, watoto wao wako hapo hapo. Alhasili ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana, kwa sababu watu wazima na watoto wao na wake zao wako familia nzima pale wanaangalia filamu ya kibongo, wanawake wamevaa vimini, wako uchi. Watu wamesahau kwamba Mwenyezi Mungu anasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Wamesahau mambo haya. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na haya yote yamesahauliwa. Watu wanasikiliza nyimbo tu kupitia hizi multimedias. Lakini ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho Mtume anasema hudnatun bainakum wa baina bani al-asfar, ni kutakuja kushuka vita vikubwa sana baina yenu nyinyi na hawa Bainul Asfar. Ni watu wazungu hawa, ni Warumi, watu wa Marekani na watu ambao ni Mayahudi. Vita hii itakapozuka itakuwa ni vita kubwa sana, itasambaratisha ulimwengu. Kisha baadaye mtaweka mikataba nyinyi kwamba tusimamisheni vita, kwa sababu vita tayari imeshaathiri ulimwengu. Kisha baadaye wale Mayahudi watakhalifu ule mkataba, watavunja ule mkataba, kisha baadaye watakushambulieni, watakupigeni. Hii ni dalili katika miongoni mwa dalili sita hizi za kiyama, na Mtume anazieleza kwa wazi wazi, ameanza moja moja akawafafanulia Waislamu. Fa'alamuna ahfadhuna. Mmoja katika alikuwepo siku hiyo anasema yule aliyewakuwa ana bongo zuri zaidi la kuhifadhi vitu ndiye aliyewahi kuchukua vitu zaidi na zaidi, na akawa ameweza kufahamu zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irda man liman jada bihi wa kafar. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحات بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مقبلا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وذمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العسل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزائد الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيلات بلتاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن ابن أبي طالب، Allahumma wati nufusana taqwaha zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.